Abdurrahman kutoka Lindi anaulizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya sala tano alisali vipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na sala ambazo alikuwa akizisali. Kwa mfano, miongoni mwa sala ambazo alikuwa amezisali mwanzo mwanzo wa Uislamu ni kisimamo cha usiku kama ambavyo ilivyokuja katika suratu Muzammil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila. Kwa hiyo hichi kisimamo cha usiku kama alivyosema Mama Aisha ilikuwa ni jambo la lazima katika mwanzo wa Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba, na wakapita takriban mwaka mzima wanaendelea katika hali za namna kama hiyo mpaka ikaja ikateremka mwisho wa Suratul Muzammil, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa taifa, mpaka mwisho wa aya. Ndio sasa ikaondolewa ule wajibu, lakini ikabaki kwamba ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ikabakia kwamba kwake yeye ni lazima kisimamo cha usiku, wa minal layli fatahaddad laka fatahaddad nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kwamba ikabaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwake yeye bado iliendelea kuwa ni lazima kisimamo cha tahajjud cha usiku. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sala, na vile vile wanaelezea baadhi ya wanazuoni kwamba kulikuwa na sala ambazo ikisaliwa asubuhi na jioni.
Uliza,